Masika Wetangula sits here today. In accordance with Article 2 of the Power Sharing Agreement, ANC and Ford Kenya would have a 30% share, share is a word, of the national government positions. This drives my utterances about shareholding. It is embedded in all these agreements that are attached here for you to read. I heard this morning an honorable member saying that the deputy president said the people of Ukambani will not get resources because they did not vote for Kenya Kwanza government. That is not true. The deputy president of the Republic of Kenya does not allocate resources. Resources for the development of the Republic of Kenya are appropriated by the National Assembly of Kenya, where I am today. The deputy president will help the president to oversee the implementation of funds allocated and appropriated by the National Assembly. It is therefore not possible that the Deputy President of the Republic of Kenya has the capacity to deny any part of Kenya resources because of the way they voted. The decisions on how resources will be allocated for the development of the Republic of Kenya are made here by the honorable members. If your area has no development, please don't impeach the deputy president. Don't accuse him of not giving you resources. You are in this house to make sure that your area where you come from is allocated appropriate resources, because that is your job. The agreements are attached, therefore I don't want to go into them. Let me say my speeches on the shareholder issue were informed by the aforesaid power sharing covenants, which are founded on law, having been deposited with the Registrar of Political Parties, and lessons learned from the well-known disputed 202 NAC power sharing agreement. Further, sharing agreements are a feature of government formation in all democracies in the world that provide for the formation. My pronouncements on the issue, properly understood, are not only anchored in law, but entirely harmless and incapable of being construed as a basis for ethnic animosity, a danger to national cohesion, or a threat to national unity. On the contrary, coalition building has been one of the most important innovations since the disputed 2007 elections in ensuring stability, equitable sharing of political power, national cohesion, and fostering of national unity. Indeed, Kenya Kwanza main opponent in 2022 general election, Azimio la Umoja Coalition, One Kenya Coalition Party, was a political party consisting of 25 or political parties who also executed a power sharing agreement based on shares. I'm also aware that the Jubilee Coalition that executed a 50-50 power sharing agreement between TNA Party and URP Party for 2013 general election. I have thus not violated Section 31, 13(1)(a) and 62 of the National Cohesion Integration, nor has this commission summoned me to explain any of my comments and how it can affect cohesion. However, notwithstanding the said power share agreement, upon election as deputy president, I went out of my way, as required by the Constitution of Kenya, to serve all Kenyans regardless of their political preferences during the election or ethnic origin. I now produce the following.
Sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi GACHAGUA. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Si mlipanda? Si mliamuka mapema? Mkasema hamtaki kusikia mambo ya ile system na nini? Mkainvest, mkapanda, mkapalilia, mkaweka mbolea, mkamwagilia maji, wakati ya kuvuna ndio huu. Na itakuwa namna hiyo. Najua wengine wananikashifu ati mimi nasema Ati wale walipanda wavune kwanza. Iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna, lakini wangoje. Si wale walipanda ni wavune kwanza? Wakishavuna wavune, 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 ile itabaki kidogo, wale hawakupanda waingie, watafute huko nini, ile itapatikana wachukue, wakwende. Si iko namna hiyo? Na itakuwa namna hiyo. Ndio watu wakipiga kura waelewe hii kura ni kusema nini. Hii kura iko na maana. Nyinyi hamwezi piga kelele huko, mupige kelele, mnasema William Ruto ni bure, hawezi, mnaita yeye majina, alafu akipata, akigawa, mnapiga laini ati mko pale mbele. Ati mnataka mpite wale walisema anafaa, ati mkuwe pale mbele. Inawezekana? Mimi kazi yangu pale kwa Ikulu ni hiyo. Ni kupanga hiyo laini. Hapo ni kazi mimi napanga hapo. Mimi naangalia kwa laini, nikiona wewe ulipanda, natoa wewe nyuma, napeleka wewe mbele.
What's up guys, welcome back to my YouTube channel Opa Mko Salama. Huyo hapo ni Rigathi GACHAGUA na hiyo clip ya kwanza umesikia akidefend hii point ya shares. Now I want us now to focus on hii allegation ya shares because this is the most weighty allegation on hizi charges zenye Rigathi GACHAGUA amekuwa charged with. In that hii ndio point yenye ama hii ndo allegation tu yenye iko na ile unapata ni kama ndo iko na ile weight kubwa sana kwa the other kind of allegation because hii ndo watu waliona inaleta division na pia hii distribution ya resources ukapata that ni kama kuna places zingine zimekuwa neglected. Now this point nataka sasa tu focus on in that why did Rigathi GACHAGUA talk about shares? Mbona hawa wengine wenye waliform Kenya Kwanza government hawakuongea about hizi shares? Was it optional for Rigathi GACHAGUA to talk about it ama alituma aongee then after that akuje akuwe sacrificed na hii point? Why? Because hii ndio pia point yenye ileta about the Mount Kenya region. Ukapata Rigathi anasema that they voted, walipiga kura wakiwa wengi, wali contribute to this government so they should get more resources. Na hapa ndo pia kulitoka ile politics ya one man one vote yenye pia Rigathi GACHAGUA alikuwa ana support sana because alikuwa anasema kama voters ni wengi pia wanafaa kupata shares mingi sana. Now hii kitu inaweza leta a lot of fights sana because kuna wale wa Kenya wanaona wako neglected na kuna wenye wanaona wanapata development. Now why did Rigathi GACHAGUA talk about shares? Kama president hakutalk about, Moses Wetangula hakutalk, Musalia Mudavadi, Amason Kingi and the rest, au wengine mbona hawakuongea? Why Rigathi GACHAGUA? Why did he choose to talk about shares? Because I think hii ndo point tu iliharibu because ni kama ndo ilileta this kind of division, na hizo zingine tu ni zile normal. Hizo points zingine amekuwa accused nazo ni kama zina affect any other politician, but hii point ya shares, how come Rigathi GACHAGUA talked about it? Because kama hao wengine hawakuongea about shares, ni it's like there was an hidden plan for him to talk about this bila hata kukuwa controlled na anyone, then after that erase hii political wave, then after that ifike to an extent that amekuwa impeached. Na pia hata hii ndo point yenye utaona pale Senate wakilay a lot of weight on because it's a very serious issue. Ukifika ni government unasema it's about shares, about what you contributed, inakuanga ni noma because ukichaguliwa as the president ama deputy president you should serve all Kenyans wakiwa pamoja. So kusema about shares is a very heavy thing, yani ni kitu yenye hata Wakenya pia wakiangalia wanaona that hii point Rigathi GACHAGUA hapo alimake a very big mistake because venye alichaguliwa kama deputy president angeserve all Kenyans regardless of their contribution. Because if it's all about the contribution each Kenyan contributed towards the Kenya Kwanza government ama venye region ilifought, na I think region mingi hazitapata hii maendeleo, na that's why tumekuwa tukiona tu some of the regions are complaining about development, nothing is happening there. Yani ni kama tu tuko kwa political mood hii time kama sasa ni siasa tu inaendelea. But the big question is was Rigathi GACHAGUA sent to talk about shares ama alisema optional? Na kama alisema tu from his own willing, that means ana regret sana this was because I know the Senate will focus much on this accusation. Ama yana pia Rigathi GACHAGUA kama hakuna mtu alimtuma ongea about hizi shares, angejiuliza mbona the rest hawaongei about, hata wakienda kupiga tu siasa huku kwa villages they are not talking about that. Yeah, na kuna a very big question hapo between hii issue ya shares because alienda to an extent that pia akasoma the how they shared ama venye waliagree hiyo agreement yao between hizi political.
Parties, something that was made to be a secret between the parties ama between the people who were involved in coming up with Kenya Kwanza government. Anyway, what's your take on hii point yake ya Rigathi GACHAGUA ya shares? Thank you for watching. Subscribe, like, comment and share so that we can keep on growing together as a community. See you in the next video. Bye bye. I am out.